Imefika wakati hata tumeanza kuona sense. Kiongozi wa UDA ambaye ni Ruto, ni wakati ambapo ameanza kutufurahisha, ameanza kuchukua Kenya kama yenye inafaa. Tulikuwa tunataka Kenya yenye umoja, sio ile Kenya inajigawa kwa watu wachache wanaanza kula mali ya Kenya. Wale wenye walikuwa naamini kwamba ndio wenye Kenya, baada ya kuona kuwa Ruto ambaye ni kiongozi wa UDA ameamua kwamba UDA itakuwa chama chenye kinatumikia Kenya na ameamua kufanya mambo venye inafaa ifanywe halisi. Wale wenye walikuwa na kasumba kwamba watakuwa wakibaki wakikula wengine wakimeza mate, wameona hii ni mbaya, wameenda kufomu kamuungano kengine wanajiita sijui Limuru 3, Limuru 5, Limuru 8. Sisi Uhuru tumekuona, Gachagua tumekuona, Mkikuyu ni yule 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 Mkikuyu ambaye alikuwa na support Raila, tukimuita Sabina Chege, tukaona Kimani alikuwa anaitwa nani, Wambugu, tukaona Kanini Kega, wakasifu venye Raila ni mzuri, lakini pale mwisho tuliona tu walirudi kuchukua zile tabia za Ukikuyu.
Niaje, niaje. Tuweke hapa hivi. Acha mchezo bwana. Unashare kwa kampuni yako. Hiyo pesa Unashare kwa kampuni yako. Eh.
Tulijua tu walikuwa na ajenda, labda ajenda ilikuwa kwamba Raila akalie muda kidogo tu alafu auawe, alafu Martha Karua aingie, lakini hilo halikufanikiwa. Sasa mwisho wa siku Raila ni mjanja, labda alikuwa anajua chenye anafanya, akawa anacheza na Ruto katika hiyo hiyo UDA, ikawa kwamba wamezuia ile plani zenye mlikuwa mmepanga. Lakini kwa hivyo sasa mumerudi mahali mlikuwa. Tunaona Gachagua, Uhuru, msitudanganye ati hamku attend Limuru sijui 9, Limuru 4, Limuru 3. Tunajua nyinyi ndio mlifadhili hii kitu. Tunajua Wakikuyu wote mko pamoja. Saa hii sasa mnawinda venye mtamaliza huyu jamaa anaitwa Ruto, kiongozi wa UDA. Lakini Ruto ni yule mjanja. Hebu angalia mambo inafanyika Western. Ile ilikuwa kwamba mtajiorganize, alafu muende mchukue kura kidogo Western. Saa hii Ruto ana lock Western kupitia kwa Natembeya. Saa hii Western wameanza kuona kwamba hakuna difference ya Mluya na Mkikuyu. Saa hii Western wanajiorganize. Mwisho wa siku kama mna boast of numbers, Western wako na numbers. Na pale hatuangalii, tunapopiga kura hatuangalii uko na pesa ngapi, tunaangalia kura yako. Kama mko watu 20, kama mko watu milioni 10, Western wako watu milioni 10. Therefore ile influence na threat yenye mlikuwa mnawekea Ruto kwamba asiponyenyekea mbele yenu, asipolala chini mbele yenu, mtamnyima kura na aende nyumbani. Ruto ana organize Western kupitia kwa Natembeya. Zile namba zinahitajika zenye mlikuwa mnatisha nazo Ruto, Western itaziproduce na itasupport Ruto na bado atapata kila anataka. So Mount Kenya, understand, with or without you, Kenya will run. Ruto will still get what he wants. Na kiongozi, the next president haitakuwa lazima akuwe anatoka kwenu, kwani Western tukitoa president kuna ajabu gani? Si tutaongoza tu.
Sawa sawa. Thank you.